Wallace Karia na mambo 11 aliyobatiza jina la First 11 ya Karia, ambayo mwenyewe anaamini utakuwa ni mwarobaini kwa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania.
Nimeona kwamba nawiwa kwa sababu nimekaa pale kwenye taasisi muda mrefu, mbali ya mazuri ambayo yamefanyika katika viongozi wote waliopita katika vipindi vyote, lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo nimeona kwamba angalau nikiwepo mimi kama kiongozi wa juu naweza kufanya.
Katika mbio hizo za kusaka uongozi wa TFF, Mlamu Ng'ambi anayewania makamu wa rais anasema sasa ni muda wa mabadiliko ili kwenda na mfumo wa soka la kisasa, huku Mtemi Ramadhani anayewania pia nafasi hiyo akizungumzia mikakati yake.
Unajua mpira hauna shortcut. Ni lazima tuanzie na programs ambazo zinaeleweka, programs za vijana. Ila jambo hatuwezi kulikwepa. Ni lazima tuhakikishe vilabu vinatengeneza programs za vijana kulingana na taratibu za club licensing ili kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na wachezaji wengi wa vijana ambao wanaweza tukawatumia.
Katiba zipo, maamuzi yanatakiwa yafanywe kwa kufuatana na katiba. Unaamua kutokana na katiba na kanuni, lakini ukiamua nje ya hivyo, hapo ndio matatizo yanapoanza. Kwa hiyo lazima tutengeneze utawala bora ambao wataheshimu katiba, wataheshimu kanuni na sheria zilizopo.
Uchaguzi mkuu wa TFF utafanyika Agosti 12 mkoani Dodoma, ambapo nafasi ya urais inawaniwa na wagombea 6, umakamu wa rais wakiwania wagombea 5 na wagombea wengine 45 wanawania nafasi za ujumbe wa kamati ya utendaji katika kanda 13. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.